Yanifanya niwe jasiri. Wanaujua wimbo? Yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha. Yanifanya yaniburudisha. Naona tunaimba kama hatuna siri na Yesu. Naona tunaimba kama hatuna siri na Yesu. Haleluya, wewe tumwabudu Mungu, yeye anastahili heshima. Heshima, heshima na utukufu ni vyake, hakuna kama yeye, hakuna kama yeye. Yeye ni Mungu, hakuna mwingine. Ukisoma ile Isaya 45 mstari ule wa 5 anasema mimi ni Bwana, hapana mwingine, zaidi yangu hakuna Mungu. Ukienda kusoma tena Ufunuo wa Yohana 1 ule mstari wa 8 anasema mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Yeye ni Alfa, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Ni zaidi ya vyote, ni zaidi ya vyote tunavyofikiria sisi. Yes. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi. Wewe ni Mungu mpasua bahari,
Acha Yesu aongezeke, sisi tupungue. Haleluya. Haleluya. Hebu mpige Bwana makofi ya nguvu. Haleluya, haleluya. Amen. Unaweza ukaketi kwenye kiti chako. Amen. Nimefurahi kukuona asubuhi ya leo. Ni asubuhi ya baraka ambayo Mungu ametupa neema ya kuweza kuwepo nyumbani kwake, na tukiwa tuna siku moja tu kuelekea kwenye kongamano letu kubwa la kimataifa. Haleluya. Na wahubiri wameshathibitisha watakuwepo, wamefuatilia kwenye mtandao kuanzia siku ya kesho mpaka siku ya Jumapili. Tutakuwa na kongamano kubwa sana, na mahali hapa patajaa kote, na ikiwezekana tutakuwa na overflow mpaka kule nje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumekuwa na dalili nzuri wiki yote, watu wanakuja wanaulizia kongamano, wanaulizia kongamano, wanaulizia kongamano. Ni wapongeze kama sema kanisa la Maranatha kwa kusimama na kuandaa kongamano hili, pia kamati ambayo ina ya maandalizi ambayo haionekani lakini ipo kwa njia ya mtandao, na wana maombi wote wanaomba kongamano imeombewa. Haleluya. Na ninataka kusema tu kwamba Kimara King'ong'o imeshasikia na imeachia. Sijasikia mimi na nguvu, imeachia. Maranatha itabakia kama ilivyokuwepo kabisa. Yaani baada ya kongamano hili, yaani Maranatha inakuwa imepanda viwango vikubwa kabisa. Amen. Na kama sema kila ukitembea kwenye nyumba moja ni ushirika wa Maranatha. Haleluya. Na magorofa yetu yatajengwa ndani ya miaka 3 ijayo, kuanzia mwaka wa kesho. Gorofa lile la pale mbele litaanza litajengwa mwaka kesho tunaanza. So mpige makofi kwa ajili ya Bwana. Alafu itaendelea gorofa lingine la mbele kule, na nafikiri kama nilivyosema ndio itakuwa moja ya makanisa yanayochukua watu wengi kwa hapa eneo la Kimara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na niseme tu mimi sina wasiwasi na Mungu. Tumeanza taratibu, kama hatuendi tunaenda. Haleluya sana. Na mimi nikushukuru kwamba Mungu haokoi kwa wengi wala kwa wachache, bali wale wanaomwamini yeye Mungu anafanya, anaonyesha mwenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nina ujumbe ambao ni wa kuhamasisha kwa kuelekea kwenye kongamano letu. Mwaka huu nasema ni mwaka wa kumzalia Bwana matunda, na kongamano letu ni kongamano la kumzalia Bwana matunda. Na baada ya mahubiri tutakuwa na maombi kwa ajili ya mahitaji matatu ambayo tunamwamini Mungu kwake. Nimekuwa nikimwomba Mungu Jumapili iliyopita, sitasema, lakini niliomba kwamba nataka kitu fulani kitokee, na usiku niliamka nikaomba, na asubuhi kile kitu kikatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kongamano hili kama kuambia linakwenda linatumia naenda milioni 9 kwenda milioni 10, lakini ukiangalia watu walioko unaweza kusema kwamba hii kitu haiwezekani. Na kila hatua sijakuwa na wasiwasi, najua tu inawezekana. Kile nilichoamini Mungu anataka kufanya kinafanyika. Na hii ni mwanzo ya kongamano la kwanza, maana yake kutakuwa na kongamano lingine kubwa tena ambalo litahusisha mataifa mbalimbali. Sasa itakuwa ni kongamano la kimataifa zaidi. Tutakuwa na wahubiri kutoka Kenya, wahubiri kutoka Malawi, kutoka South Africa, kutoka Marekani, watakuwepo King'ong'o. Hivi kweli King'ong'o itabakia jinsi ilivyo. Mungu anafanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa hiyo na mwezi wa 10 tarehe 19 itakuwa ni ibada maalum tena, na hiyo nayo itatangaza. Hii tumetangaza, ile nayo itatangaza zaidi. Tutakuwa na ni ibada siku moja ambayo tutakuwa na mtumishi wa Mungu Anatokea Marekani, rafiki yangu anaitwa Taxon atakuwepo hapa. Haleluya. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya hilo. Itakuwa ni siku moja, na pia itakuwa na usiku, itakuwa jioni pia, asubuhi itakuwa na ibada, jioni itakuwa na wanandoa. Kwa hiyo karibisha mwenza wako hiyo siku ya tarehe 19 Jumapili mwezi wa 10. Kwa hiyo ikimalizika hii inaanza, kwa maana yake yale matangazo yaliyoko tunabandua tunaweka hayo mengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tulisema ndani ya mwaka huu kinatokea, na tukitangaza neno la mwaka usilichukue wanasema Waswahili usichukue poa. Mungu anakwenda kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa somo langu nasema kumuita Mungu wa yaliyoshindikana. Kumuita Mungu wa yaliyoshindikana. Nitasoma maandiko afu nitahubiri. Niombe msomaji wangu Mwanzo 18:14, alafu tutakutana Yeremia 32:27 na Yeremia 33:3. Amen. Mwanzo 18 mstari wa 14.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo 18:14 inasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Amen. Amen. Yeremia 32:27. Yeremia 32:27.
Yeremia 32:27 inasema, tazama mimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lisilowezekana?
Amen. 33.
Hiyo Yeremia.
Yeah. Mstari wa 3.
Yeremia 33.
3.
Yeremia 33:3 inasema, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amen. Waliimba walitunga wale wa alo mbinguni. Ndio mstari huu hapa. Alo mbinguni. Mbona mwitikii sasa? Alo mbinguni. Alo mbinguni. Ndio hii hapa. Yeremia 33. Sasa sijui Mungu anatumia iPhone, anatumia Tecno, anatumia ipi, lakini hao walipiga simu alo mbinguni. Lakini nataka kusema kwamba kumuita Mungu wa yaliyoshindikana au kumuita Mungu wa mambo yasiyowezekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa niite nami nitakuitikia, anasema hivyo, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Wakati mmoja nikiwa kwenye maombi usiku, uwepo wa Mungu ukashuka na ile andiko likaja katika uvuvio, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Na niseme tu kitu kimoja, watu wengi wanasikiza mahali hapa, na wasikie vizuri siku ya leo. Najua kuna ushuhuda mmoja tulipataga, mtu mmoja anasema kuna watu walikuwa wanataka kuomba, na mmoja alikuwa anaomba Mungu ampatie hela kidogo, tuseme labda 100,000, na yuko mwingine alikuwa ni tajiri. Alipofika akuta yule anaomba, "Ee Mungu, naomba amsikia, nipe 100,000." Nimeshasikia kusema mara nyingi hiyo, nipe 100,000, naomba 100,000 Mungu, naomba siku hiyo. Yule akachukua tu ile 100,000 akamwambia chukua, alafu nenda wapi? Nyumbani. Tuachie Mungu tuombe mambo yasiyowezekana, mambo ya maana, sio haya. Naam. Sasa kwa hiyo nataka kusema kitu gani? Sasa kuna mtu tuna level tofauti jamani. Kuna mtu ambaye shilingi 10,000 kwake ni ngumu sana. Kuna mtu ambaye 100,000 kwake ni ngumu sana. Kuna mtu ambaye wewe unaweza ukashangaa hata hapa hajawahi kushika 100,000. Hajawahi. Na wewe usimshangae kwa sababu na wewe hujawahi kushika milioni. Na yuko ambaye hajawahi kushika milioni 10. Na yuko ambaye hajashika milioni 100. Na yuko ambaye kwa hiyo kila mmoja kulingana na hali yake. Lakini mama Mungu kwa kweli tunatakiwa kumuomba yale mambo ambayo Yameshindikana. Sasa nataka kusema kitu kimoja kwamba kuna level ambayo mtu akifika, na ndio wachungaji wengi kama sikie vizuri wana, na mimi msikia mmoja mchungaji mmoja akisema, unaombeaje gari? Mimi sasa hivi siombi Mungu anipe gari, siombi Mungu anipe hela. Na mimi nikasikia nikasema, hivi kweli na mimi muombe Mungu anipe hela kweli ya nini? Kumbe mwenzangu alishavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba sasa usiombe Mungu hela, omba Mungu hamna. Basi wewe unasema hivyo wakati mwenzako ameshavuka, anazo hela kwenye akaunti, labda ana mabilioni ya fedha, wewe hauna. Kuna kichekesho kimoja cha Bwakila na baba yake, anamwambia akamwambia, wewe Bwakila, kati ya pesa na akili wewe unataka zipi? Sasa msiniangalie kama msikilizaji. Amen. Sababu mnaniangalia kama msikilizaji. Akaambia, baba, mimi nataka nini? Nataka pesa. Wewe Bwakila. Akaambia, mimi wewe kwani baba unataka nini? Mimi nataka akili. Akaambia, basi kila mtu anapata ambacho hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kwa hapo sasa, mimi hapo sasa siongei kwa wewe hapo hivyo. Naambia kila mtu anapata kile ambacho hana. Sasa na wewe unaomba kile ambacho hauna. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini sasa leo nazungumza kumuita Mungu wa yasiyowezekana, mambo makubwa. Na nataka nikutie moyo kwamba uanze kuomba kile ambacho hakiwezekaniki. Je, umejaribu ukaomba ukaona hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu? Unasikia tukisema nataka nakusaidia kidogo leo. Unapoenda kuomba wewe unaomba kulingana na uwezo wako. Kwa sababu mtu hapa sasa hivi ukaanza kusema tuna labda ukiangalia mwenyewe ukaanza kuomba kujenga ghorofa au unataka kupata gari, lakini ukiangalia kazi hauna na nini, hapo unaanza kuomba. Lakini nakwambia ukianza kuomba Mungu anafanya. Unajua kwa mbona hapa sasa hivi tunasema tunaombea sasa hivi na tunaweka na michoro kwamba tunaweka ghorofa mahali hapa. Nikwambia siku moja mchungaji mmoja alikuja, na kila ukija sasa nataka ni hii hapa ni wazee wa kanisa ndio naanza kuwapa maono. Nataka kila mzee wa kanisa aanze kutafuta mshirika mmoja anamuelezea kama anamuelezea hapa kutakuwa na ghorofa hivi, hapo hapa kutakuwa na ghorofa tatu, hapo kule unamuelezea. Sasa unamuelezea mchungaji mmoja, acha acheke sasa hii kitu gani? Lakini tunamwomba Mungu mambo magumu yasiyowezekana. Haleluya. Kama yapate kuwezekana kwamba hatuwezi na hapa naomba sikia vizuri. Hapa ndipo tuwachanganyaga watu. Tuwachanganya madaktari, tuwachanganya wanasiasa, tuwachanganya kila mmoja, kwa sababu sisi tunaomba yale yasiyowezekana na watu wanaona hayawezekani kwamba inakuwaje. Mara nyingi napofanya mipango yangu nikutana na watu wanauliza, una hela? Una shilingi ngapi? Jamani, ukitaka kujenga nyumba malengo unafanyaje? Unataka kujenga nyumba sasa hivi, unataka kujenga nyumba wewe sasa hivi kwa mfano, kwa jina la Yesu ukajenga nyumba Dar es Salaam. Haleluya. Sema amina kwa nguvu. Unafanyaje? Si lazima uwe na hela, uweke mpango, ufanye nini? Lakini sio kwa mtu ambaye anamwamini Mungu. Uhitaji hela, unahitaji maono, nataka kujenga, alafu sasa unamwamini Mungu kwamba alete hizo hela. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wewe naomba nikwambie, usifikiri ni rahisi tu kwamba ukaanza kusema nataka kujenga nyumba. Mimi nilitaka kujenga nyumba yangu, nilimpeleka mtu mmoja nikamwonyesha, mimi nilichora mchoro wa nyumba yangu, nilichora mchoro nikawa natembea naye, nikamwonyesha ule mtu kwamba mimi nataka kujenga hii nyumba. Alipoangalia akaniambia, hii nyumba huwezi kujenga, na kama utajenga mimi nitakupa milioni 100. Kosa nililofanya na makosa nayafanya kila siku, mke wangu tutakuwa ananikumbusha ili kwamba niwe nisifanye makosa. Kwanza nilifanya aliandikiana mkataba kwamba bwana, mimi fulani na fulani, kwamba ukikaza kujenga nyumba nitakupa milioni 100. Si ningemdai? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nikajenga ile nyumba, nikampeleka, tukapita, tukaangalia, tukaangalia, akasema tatizo lako wewe unasema mambo makubwa nje ya uwezo wako, lakini milioni 100 zangu hajanipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu unasema mambo makubwa, mambo magumu, sio kwa uweza, sio kwa nguvu, ni kwa Roho Mtakatifu. Na useme amina kwa sababu unaangalia mawazo yako ni madogo.
Kama unataka kufanya mambo ambayo hayawezekaniki, mambo makubwa. Wakati mmoja miaka ya nyuma, mwaka ilikuwa ni mwaka 2001, nikamwambia rafiki yangu mmoja anaitwa Simon. Wakati huo tulikuwa tuko form 6. Simon akasema anataka kwenda Ujerumani na dada yake yuko Ujerumani, kwa hiyo yeye akimaliza form 6 ataenda Ujerumani. Mwenzangu na mimi natoka Sanawari pale, hata hela shilingi 100 tu ya kwenda kanisani ilikuwa sina, na mimi nikamwambia mimi nitakwenda Marekani. Sasa Marekani ya wapi? Kama la Marekani hapo Manzese. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia nitakwenda Marekani. Nikamwambia chukua email yangu. Ukifika Ujerumani mimi nikiwa Marekani tutawasiliana. Haya, tukakaa niko na nini? Haya, nikaja nikamwambia baba yangu, baba mimi bwana nataka kwenda Marekani, nataka kutengeneza passport. Akaenda akamwambia rafiki yake akamwambia huyu mtoto wako amechanganyikiwa, ni muongo, usifanye chochote, hamna chochote. Lakini nakusema kufupisha ile habari, Marekani ilienda. Nasema Marekani ilienda mwaka 2003. Achana sasa hivi kila mtu anaenda Marekani. Zamani hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Yaani kwenda Marekani ni kama unaenda si wapi yani. Lakini nataka kuambia nilienda na nikaenda tena na nitaenda tena na mwaka kesho nitaenda. Haleluya. Nitaenda. Kwa nini? Kwa sababu gani? Sasa sisemi kwamba Marekani sijui wapi. Nasema tu kwamba inawezekana. Wewe wa kawaida, wewe ambaye unaonekana kwamba inawezekana, kwa nini inashindikana? Haleluya. Na kumuita Mungu kwa yasiyowezekana. Nikamtangazia mke wangu, nikamwambia watoto wetu watasoma kwenye shule zinazofanya vizuri hapa Dar es Salaam watasoma. Kwa hiyo nikatangaza na kanisani kama hivi hapa napohubiri. Kuhubiri rahisi sana. Nikatangaza kwa jina la Yesu ataenda. Sasa wacha mtoto amekuja sasa. Anataka aende shule. Ada ilikuwa 20,000, tulishindwa kulipa. Bwana Yesu asifiwe sana. 20,000 tunarudika mtoto tunatafuta. Lakini nakwambia Mungu wa mambo yasiyowezekana, wale watoto wanasoma kwenye shule ambazo tunazitaka kwa jina la Bwana. Na wanaenda. Sasa hivi mmoja yuko form 3, jina la Bwana libarikiwe sana. Na watasoma mpaka chuo kikuu kwa jina la Yesu. Nasema mambo yasiyowezekana yanawezekana. Kumuita Mungu wa mambo yasiyowezekana. Nataka ninywe imani yako kidogo. Najua mimi nasemaga siku zote, mimi napenda kuwasikiliza wahubiri ambao ananieleza amejitaji. Yaani usiniambie tu mambo yasiyowezekana. Kwa mfano unasema kusamehe, samehe, samehe. Mhubiri anasema samehe, msamehe tu. Unajua umenikoseaje wewe? Umeshakukosewa. Anasema msamaha ni mrahisi unaposema samehe, lakini unapofika kwenye kusamehe hapo ndio utajua kwamba msamaha unahitajika vipi. Unanipata ninachokisema? Sasa nataka kueleza hapa nyie kama inawezekana kwa jina la Yesu kwamba kumuita Mungu kwa yasiyowezekana, kama yale yanaonekana yawezekana, haijalishi kwenye ukoo wako ukoje, haijalishi watu wanakuonaje. Hujaanza kuishi mpaka siku ambapo utaacha kuacha kuangalia watu wanasemaje kuhusu maisha yako. Halo, bado hujaanza matalii, hujaanza. Wewe unaishi na maoni ya watu kama hutaweza. Uwezi wewe na ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezi wewe na ndugu zako ndio hutaweza. Mimi naweza, kwa sababu sio kwa mimi, kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makubwa. Kwa msaada wa Bwana inawezekana. Najua ni kutamka tu. Najua haitakugharimu kutamka. Nasema kwa sababu nimeona mambo yakitokea. Mungu anayepasua milima, Mungu ambaye anatoa njia mahali ambapo hakuna njia, Mungu ambaye anafanya maji yapande kwenye mlima, Mungu ambaye anatenda. Na mimi nikwambie, watu wanakazana na shetani. Kuna mahali nilipofika kwamba shetani hata sina time naye. Mnanielewa ninachosema? Hapa tulikuwa juzi juzi hapa, okay, ashakuru sio matusi. Watu walikuja mpaka wanakunya, bado kwa madarasa kule wakanya si wapi wanaroga. Mambo ya kuhangaika mimi na mtu amekunya, atajua mwenyewe. Mungu asaidie sana. Lakini kwamba yeye atafanya, waleta mapopo hapa yakafa mapopo 15 nafika hapa unaanza kuhangaika itakuwaje? Wewe wangeleta popo, wangeleta chochote, sisi tunasonga mbele kwa uwezo wa Bwana. Hakuna mchawi wala uganga katika hili Hakuna anaweza kufanya chochote. Bwana anabadilisha mashauri ya wanadamu wafanye chochote, lakini yale tunayotaka yatakuwa, yale tunayaomba yatakuwa, yaenda akachelewa, lakini yatakuwa. Haleluya, nasema haleluya, nasema haleluya. Kumwita Mungu, meambia Mungu njoo, sasa niite nami nitakuitika. Kama ameshasema niite, Mungu ameshaahidi kwamba atakuitika. Kukuitika lazima atakuitika, alafu atakuonesha mambo makubwa, sio madogo, mambo makubwa. Mungu ni Mungu wa mambo makubwa. Mungu ni Mungu anatenda mambo makubwa, mambo magumu, sio madogo, magumu. Yale ambayo akili zako haiwezi, fahamu zako haiwezi, mambo magumu. Hayo kumwambia Bwana, kumshirikisha Mungu. Mungu, nataka kufanya hiki, nataka kufanya hiki, watoto wangu watasoma mpaka chuo kikuu, mume wangu hata sasa hivi mlevi ataokoka, atakuwa mzee wa kanisa. Ukimwangalia, huyu hapa haiwezekani. Nasema muite Mungu wa mambo yasiyowezekana. Huyo mume wako atakuja kuokoka, watoto wako wanavuta bangi wataacha bangi, wanakula madawa ya kulevya wataacha. Haya magumu ambayo hayawezekani, ndiye Mungu anaweza kuyatenda mambo makubwa. Tunamuita Mungu wa mambo makubwa, mambo magumu yasiyowezekana, yale wanadamu wameshindwa, ndipo Mungu anaweza. Haijalishi madaktari wamesemaje. Mimi naambia watu kwamba usikatae kwamba unaumwa, ukiwaambia unaumwa ukimwi, usikatae. Wakwambia kwamba labda kizazi hautazaa, usikatae. Majibu ya madaktari tunayapokea kwa sababu Mungu kaweka madaktari ni wataalamu, watupe taarifa kama haya mambo. Wanakuambia kesi yako haiwezekani, wanakuambia nenda rufaa ya Muhimbili, wanakuambia kesi yako inatakiwa uende India na hata pesa ya India hauna. Sikiliza, Hezekia alipoambiwa kama utakufa au utaishi, alikata rufaa, akageuka ukutani, akamwambia Bwana, tazama matendo yangu nayatenda, tazama navyohubiri Injili, tazama navyoomba e Bwana, tazama na usiku na kesha, Bwana fanya jambo. Mungu akamwambia, akamgeuza yale habari mbaya ikawa habari njema. Sijui watu wamekuambiaje asubuhi ya leo, lakini nasema kwa jina la Yesu tunakata rufaa kwa Mungu wa miungu. Swala lako linapelekwa madhabahu ya mbinguni, na nakwambia lazima itokee kwa jina la Yesu. Haleluya! Naongea na mtu ambaye anaonekana kama haiwezekani, kwamba kuna watu wanaombea wokovu wala haiwezekani, wataokoka. Wacha waone ubia, wacha waone konyaki wafanye nini, wacha watembee waende popote, lakini tumwambia Bwana, wewe fanya Mungu, watoto wangu wataokoka, mume wangu ataokoka, mke wangu ataokoka, mama yangu ataokoka, hata mmoja atakufa bila kuokoka. Tunasema King'ong'o hii lazima itaokoka, kanisa litajaa, magorofa yatajengwa, shule zitajengwa, magari yatanunuliwa, hakuna kitu shetani atafanya. Atasoma namba kwa nyuma, kwa sababu tunaye Mungu wa mambo yasiyowezekana. Yeye anatenda yale yasiyowezekana. Kwa jina la Yesu tunamuita Mungu kwa mambo yasiyowezekana, yale yaliyoshindikana. Mungu ndo anatenda na hajawahi kushindwa. Nasema hajawahi kushindwa. Haleluya. Mambo magumu yaelewa. Kama sasa hivi ni mchana, unasema ni usiku, wanakubishia. Mungu akisema ni usiku, ni usiku. Wangapi wananielewa ninachokisema? Yaani kama ni mchana, Mungu akisema ni usiku, ni nini? Ni usiku, kwa sababu anaumba usiku. Akisema ni mchana, ni mchana, haijalishi. Ndio maana Mungu anapokuangalia kuangalia wewe, akamwangalia Gideon akasema tena kwa uwezo wako huo huo, ewe shujaa. Na nimeona shujaa mmoja kwenye jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam haitakutupa. Usianze kusema na watu kwamba biashara haiwezekaniki. Haiwezekaniki kwao na Mungu wao na miungu yao. Kwetu sisi yanawezekana. Anasema hakuna maskini kwako. Kamata hilo neno. Haijalishi je, sasa hivi ni maskini, unavaa ndala. Unajua umaskini, hujawahi kuona maskini. Umaskini ni pale ambapo unavaa ndala moja nyekundu, moja nyeusi, alafu kule nyuma pamekatwa, alafu kwa pale umefunga. Unaelewa vizuri? Huo unaitwa umaskini. Lakini haijalishi umevaa ndala namna gani, bado Yehova anasema amenyanyua.
25 mpaka inapofika ndo hapo Mungu anapoongea na Sara, anamwambia mwakani majira kama haya utapata mtoto. Biblia inasema Sara aliposikia, sasa wakuzaa ndio mimi, Mungu nawe kalagabao, Mungu umekosa, hiyo inawezekana. Akacheka, akacheka, mama, oh, sio mimi, kama tayari nimekuwa mzee. Wamama wanafahamu kwamba ukifika amekoma, kama hawezi kuzaa tena, yeye ni mzee. Ibrahim amekuwa mzee, hata tumbo lake liende kubeba maziwa yamelala kama malapa, hakuna chochote tena kinachowezekana. Lakini ndipo ambapo Mungu anasema kwa Ibrahim, majira kama haya mwakani utapata mtoto. Hata kama Sara anacheka, yule ambaye anatakiwa abebe mtoto anacheka, hata kama watu wamesema haiwezekani, lakini sio kwa Mungu. Ninasema kwa jina la Yesu, muamini Mungu, utaona utukufu wake. Endelea kuamini, yatatokea, yatafanyika, na watu watashangaa, na utamwambia Bwana, pembe yangu imetukuka, Bwana umenisaidia, Bwana umeniwezesha. Inawezekana. Madaktari wasikatishe tamaa, wadaktari wasikatishe tamaa. Yupo Mungu wa yasiyowezekana, anayetoa njia katikati ya bahari. Wana wamefika, wanalia, hawajui, wanaona ni bahari, hakuna namna yoyote kwenye dunia hii. Kama unapitaje kwenye bahari, hakuna ngazi yoyote ya kuweka, hakuna mtumbwi wowote wa kuwavusha, hakukuwa na meli yoyote. Wakajua hapa ndio mwisho kwetu, ndio wamejua umefika mwisho, kama watoto wako wamefika mwisho, kama ndoa yako imefika mwisho, huko katikati ya bahari ya Shamu unalia, haujui unafanyaje. Acha kupoteza machozi yako. Bwana akasema, waambie wana wa Israeli, msinilie mimi, waambie wasonge mbele. Nasema kwa jina la Yesu, haijalishi uchumi ni mgumu kiasi gani, nasema songa mbele. Haijalishi mambo ni mazito kiasi gani, nasema songa mbele. Haijalishi wanasema namna gani, anasema nyanyua fimbo, tunalo jina lipitalo majina yote, linasema tunapasua bahari, na wewe lazima utapita katika jina la Yesu. Au hujanielewa? Unapita. Mungu wa mambo yasiyowezekana anaweza kutenda, anaweza kufanya mambo makubwa, mambo ya ajabu. Sasa niite, nami nitakuitikia, nami nitakuonesha. Unaona bado, unaona bado mambo makubwa, mambo ya ajabu. Kwenye kongamano hili linatangaza kwa jina la Bwana, tutaona ukimwi unapona, tutaona kansa inapona, tutaona presha inapona, tutaona viwete wanatembea, tutaona viziwi wanasikia, tutaona kwa jina la Yesu. Sema amina tena, uchumi wako unafufuliwa, matasa watazaa tena katika jina la Yesu. Sema amina tena, pigie Bwana makofi kwa jina la Yesu. Kana Bwana wasiyowezekana yuko kidogo, anatembea kidogo, anasema niite au chamuita. Yakobo anasema hamchaomba hata sasa. Oh, nipojua hilo andiko, hamjaomba hata sasa, haujaomba gari hata sasa, haujaomba kiwanja hata sasa, haujaomba nyumba hata sasa, haujaomba mume hata sasa, haujaomba mke hata sasa. Wewe mwambie Bwana, nenda kwa baba yako, mwambie Baba nataka. Hakuna atakayezuia, hakuna sijui roho za ukoo, hakuna chochote. Anayetenda ni Bwana, anayefanya ni Bwana. Hata shetani akakaa na jopo lake wakakaa pamoja, hawawezi kuzuia. Nami naona kwa jina la Yesu, kuna mtu mmoja siku ya leo, Bwana anakunyanyua, Bwana anakuinua, Bwana anakupandisha, Bwana anakufuta machozi, Bwana anatenda mambo makubwa. Anasema anafanya mambo ambayo watu wakisikia masikio yanawasha, masikio yanawasha. Gari lako ukiendesha ndani kote watashangaa, nyumba yako ukijenga masikio yatawasha. Maana yake wanataka kila mmoja asikie Bwana amefanya nini, Bwana Haleluya. Haleluya. Mimi natembea kwa ujasiri sana. Nikwambia wakati mmoja mke wangu akaniambia, baba, ada ya watoto hamna, hapa ndani hakuna chakula, sijui na nini na nini, wala namsikiliza tu, wala hata mimi sina wasiwasi, ambia tutapata tu. Sasa siku zinaenda, unapataje? Hamna. Sasa mbona hata una wasiwasi? Sasa wasiwasi wa nini? Wewe kama siwezi kuwa na wasiwasi, siwezi kuwa na wasiwasi. Kwa angalia sasa hata itakuwaje? Sasa jamani, tena mimi ikishafika hapo na sasa hangaiki. Kwa maana najua Mungu anayetoa njia atatoa njia. Na kila wakati Mungu amefanya njia. Bwana amefanya. Bwana alinitendea kutendee. Bwana alinifanyia kufanyie. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mimi nishaamua Bwana. Nishasema mimi sitakaa nimtegemee mwanadamu yeyote. Yaani yeyote. Nikiwa na shida ni za kwangu mwenyewe. Siwezi kukaa oh nisaidie, oh sana. Hamna. Yaani naambia Bwana hapo nipo pakana Bwana. Bwana fanya njia. Lakini wakati mwingine wale watu ambao hawajaokoka wanakushangaa. Kwa hiyo matatizo, yaani wewe kwa sababu tu umekosa sukari, kwa sababu tu umekosa unga, nataka nikupe changamoto, mwangalie Mungu wako. Anasema kwamba tangu nimekuwa kijana hata sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki ameachwa wala mzao wake kuomba chakula. Sema kwa jina la Yesu sitaomba. Mimi hapa nitakaa na Bwana. Bwana atatenda, kama ni kufa acha nife. Lakini hapa ndipo utaanza kuona Bwana. Jaribu sasa uone. Ndio anasema usukani wa unga kama uzazi ukaribu. Haleluya. Epa uliposimama kwa miguu yako. Ya Baba barikiwe sana. Nisikilize, sijamaliza. Ukitaka kujua kwamba una imani, unapovuka, najua Mungu wana wa Israeli walipovuka, mama Maria angalia, bahari ya Shamu ilipofunguka wakavuka, Bwana akarudisha nini? Bahari. Hakuna kurudi nyuma. Unapita wapi? Haleluya sana. Unapita wapi? Sasa wengine hapo unaangalia sasa, pastor, unaposema hivyo na mimi hapa hela sina, nataka niombe. Sema sitaomba. Haleluya. Mimi nikasema sasa kuomba lifti kwenye gari. Sema nikiwa Arusha, unaweza kuketi. Nikiwa Arusha, mama akaniambia kwa sababu kama kuna mtu anaenda alikuwa yuko na Prado, gari kubwa Prado. Akaniambia kwa nini usiwaombe lifti? Mimi nilisema siombe lifti, lakini sasa mama ameniambia ikabidi basi wewe nenda kaniombee. Mimi nilishakataa. Lakini akaniambia sasa ndio watu wanatuingiza kwenye shida. Mama kweli akaenda. Akamwambia kama mchungaji naye anaenda, mnaonaje mkampa lifti? Yule mama aliyekuwa na yule baba akasema tungeweza kumsaidia, lakini hata kwenye buti kuna ndizi. Yaani maana yake kule kwenye buti, yani kama tusingekuwa na ndizi kule kwenye buti, ningekaa kwenye buti. Lakini bahati mbaya hata buti yenyewe ina ndizi. Yaani hiyo ni dharau ya aina gani? Mungu asaidie sana. Muulize mama mchungaji atakwambia. Aliomba lifti kwenye basi la msiba, kosa la msiba. Akaomba lifti wakamleta. Sasa watu wanaona kwamba huyu kwa nini akae kwenye kiti wakati hajalipia? Kwa hiyo wanataka wanyooshe miguu. Kwa hiyo ikabidi akae katikati pale kwenye ili watu wanyooshe miguu. Fikiria, yaani unakaaje kwenye hujalipia? Kuna watu wa roho mbaya kuliko hata shetani. Mimi nakueleza yaani pale pia una faini sana kwamba hiyo ndivyo. Ndio maana ndio madhara ya kuomba lifti. Kila mtu unayemuomba chumvi, unayemuomba unga, nyuma anasema amezidi. Kwani si anunue na yeye? Anakusema, wanasema kuokoka.
Sina wasiwasi. Naweza nikahubiri, naweza nikafanya. Na mimi maombi yangu mimi nasema inafika, itakuja. Mimi inafika nitakuwa na hela, mimi ndio nitakuwa nasaidia kwenye kanisa, nasaidia. Hela ninayo. Haleluya. Kwa hiyo akasema Mungu, fedha ni ya Bwana. Kama una hela ni mtumwa wa watu. Hata ukiniangalia kwa huruma, usipokuwa na hela wanakudharau. Na chochote maneno. Ukienda kwenye msiba unaanza sasa sikiliza, tuombe kwanza. Sasa kabla ya kuomba kwanza tuambie una nini. Sasa kwanza unaomba nini? Tunataka jeneza, tunataka mchele, tunataka nini? Wewe unataka uombe. Maombi hayaombi pale kwenye msiba. Maombi ulishaomba huku, pale unatoa majibu ya hela huna. Lazima upange hasira katika jina la Bwana. Tuambie Bwana, uliowapa watu hela, nipe na mimi hela. Uliowapa biashara, nipe biashara. Haleluya. Sitasaidiwa, sitaki kusaidiwa. Vunja hilo daraja, vunja daraja, tangaza kwenye kioo, sitasaidiwa, sitasaidia, sitasaidiwa, sitasaidia, sitaombaomba, sitaombaomba. Mungu wangu anaweza, Mungu wangu anatenda. Vunja hilo daraja leo, vunja hilo daraja leo, vunja hilo daraja leo. Mwambie Bwana, ninayaweza mambo yote katika Kristo ananitia nguvu. Hapo unaweza kusema amina kwa sababu umekaa na mtu anajua kwamba ukitoka hapo utamkopa. Inawezekana. Haleluya. Wakati mmoja nikaenda kwenye nchi moja, walikuwa wamenialika, wakaniambia, "Pastor, njoo tutakulipia kila kitu, njoo." Wakaniambia mimi nikaenda, mimi nikakata tiketi ya ndege nikaenda, nikafika. Sasa akaambia baba, nimefika Mlisema mtanilipia tiketi ya ndege hii hapa dola 500. Yule baba alipoangalia, walienda huko kwenye vikao vyao wawe, hapa sisi hatujasema, sisi tulijua utakuwa na basi. Sasa ulijua utakuwa na basi, sasa mtu atakuwa na basi. Wao ungesema kwamba tutakulipia tiketi ya nini? Sio tuambie tu kila mtu aje anakuja vipi? Sasa wakaangalia wakaambia, sikiliza, wala msiwe na tabu. Hiyo dola 500 hiyo imetoa sadaka. Mimi msinilipe. Unamaanisha kweli? Kweli unamaanisha? Unambia hamna shida. Hawa asante sana mtumishi wa Mungu. Basi akamwambia nitakupa hata dola 50 angalau ikusaidie kwenye chakula. Nikasema nikikataa hii ataona mimi na kiburi. Nikaenda. Sio kama dola 50 sizihitaji, lakini standard. Na wakati mwingine naenda mahali washirika wangu huko Kariakoo wapi? Baba njoo tukuagizia hapa na nini? Pilau nini? Sio kama sina njaa. Njaa ninayo sasa mimi nitakulaje hapa? Standard. Njaa ninayo, lakini chini kidogo. Haiwezekani. Wewe unafukia tu kila mahali. Bwana atusaidie sana. Kama lazima utengeneze standard yako, wakati mwingine kataa. Haleluya. Sio kile unachopewa unakubali tukataa. Wapi wewe kataa ubaba. Kataa kataa ubaba. Lakini kama nikataa mpaka lakini kwa sababu unajua Mungu wako anaweza kutenda mambo makubwa na ya ajabu. Haleluya. Haleluya. Hujajiattach, mimi nakueleza hapa, mimi sijajiattach na mtu. Amen. Wakati mwingine hata mke wangu, wakati mwingine ni gari, wakati niko na gari, mafuta ya kisha, sitaki mimi kumpata mke wangu kumwambia nipe hela ya mafuta. Hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Gari litapaki pale kuliko kwenda kwa mke wangu ambaye mama. Ndio kuna baadhi ya baba na ni shida. Sasa mama ndio kila kitu, kwa sababu anafanya kazi, anafanya, unakuta mama ndio hapo anaweka standard. Pia Bwana anapesa. Ni wajibu wa sisi wa baba kuwatunza wake zetu, sio wanawake kutunza sisi. Ndio unasikia ninachosema? Siku utakapooa wewe ndio utakuwa utunze familia yako. Sema amen. Sema kwa nguvu.
Kwa sababu unasikia vijana sasa hivi wanataka waoe wanawake wenye hela ili kwamba wanawake wawasaidie. Hamna. Mwanaume unakomaa hivyo hivyo, haleluya, unakomaa hivyo unakomaa. Na mimi ndo standard zangu ninazoziweka hivi, itakusaidia vunja madaraja. Nasema vunja madaraja. Nasema vunja madaraja. Haleluya. Na kwanzia leo matari kusema una hela, ndio shida yako. Sasa wewe kama ndio oh, mimi sina hela. Sina hela. Sasa kama huna hela ndio itakuwa huna hela. Mimi kwamba sasa hivi ili jambo linasubiri wakati. Naomba nikope hela, sina hela jamani mwaya, yaani nimepinda mimi nimepinda kabisa, yaani uchumi ni mbaya. Mwambie wakati unakuja na majukumu mengi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu maneno unayotamka shetani anayafuatilia. Kama sina hela, sio lazima kila mtu ajue una hela. Unanipata cha kusema? Unanipata? Biblia inasema kwamba unapofunga chukua mafuta jipake. Maana yake sio ufunge kila mtu aone kwamba sasa umepinda njaa. Hamna. Sasa sikufundishi mambo magumu, lakini wakati mwingine unaweza ukachukua hata sufuria. Kama hamna chakula, weka sufuria kwenye moto. Sufuria inapata moto, unachukua maji kisha kwa juu, alafu unaangusha pale. Wanasema huko kwa jirani huko umenoga. Kumbe hamna kitu, maji tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema leo kamuite Mungu kwa mambo magumu. Kila mmoja hapa amini kwamba utajenga nyumba. Amini kwamba utaendesha gari. Na sio hakuna magari yanayoshuka juu mbinguni, hakuna manyumba yanayoshuka juu mbinguni. Kwa vitumbua unayouza, kwa mihogo unayouza, kwa biashara unayofanya, Bwana atoe njia, Bwana abarikie, Bwana abarikie, Bwana abarikie, Bwana aweke mikono, watu wale vitumbua, watu wale mihogo, cha kwako kwa jina la Yesu, ujenge nyumba, ununue magari, watoto na wasome katika jina la Yesu. Ninasema kwa jina la Yesu, ninasema kwa jina la Yesu, pandisha imani yako, inawezekana. Wale wenye magari ni watu kama wewe, wanadamu kama ya kwako, wako Dar es Salaam kama wewe. Ninasema kwa jina la Yesu, wanakwenda China ni wamama kama wewe, ni wadada kama wewe, ni wababa kama wewe, kwa jina la Yesu. Tumoja pokea upako wa kwenda China kwa jina la Yesu. Tumoja pokea upako wa kwenda Dubai kwa jina la Yesu. Tumoja pokea upako wa kwenda Marekani kwa jina la Yesu. Tupokea upako wa kumiliki kiwanda katika jina la Yesu. Tumoja pokea upako kwa jina la Yesu. Inaachilia neema, inaachilia upako, inawezekana. Nasema inawezekana. Kwa Mungu wa mambo yasiyowezekana. Je, kuna jambo kama asiloliweza? Shetani asikudanganye, Baba asikudanganye, mazingira asikudanganye. Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anatosha. Kwa jina la Yesu, Bwana akupe upako. Ukifika nyumbani kwako, mume wako anaona upako kwenye kile chumba chako, anaona upako, anaogopa hata kusema na wewe, kwa maana kuna upako. Anakuogopa kwa mafuta wa Bwana. Baba ulioko mahali hapa, pokea upako. Watoto wako wanakuona, wanaona upako, majira wanaona upako. Kwa jina la Yesu, pokea upako wa biashara, wa kuvuta wateja kwa jina la Yesu. Haujanielewa? Oh, nasema hujanielewa. Achia upako wa kupata biashara, wa kupata wateja. Oh, pokea kibali. Mama, pokea kibali. Oh, uwezo wa kulialia tena, pokea kibali. Yatosha, nimelia ya kutosha, yatosha masekene, nimeteseka, ni zamu yako, ni zamu yako. Kama nimetembea, sema ni zamu yako kuendesha gari Dar es Salaam, simama, sema ni zamu yako, ni zamu yako kuendesha gari Dar es Salaam. Nisema kwa nguvu, nataka useme maanisha, ni zamu yangu kuendesha gari, kujenga nyumba, kuwa na pesa kwa jina la Yesu. Ni zamu yako, kila mmoja ongea, ni zamu yako. Oh, rapasaka rekema.
Kinaachia, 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 kinaachia kwa jina la Yesu. Rapakarabasata rapakariabasata raba apakuriabababasata. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Yakobo. Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Haleluya,
Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu.
haleluya, Mataifa yote,
Usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
haleluya, mataifa yote. Kwenye hali ya maombi, unahitaji ambayo iliyoshindikana, unataka Mungu akutendee, tunapoimba wimbo huu, sogea mbele. Karabasata mama yatasaka, wewe ni Mungu usiyeshi mataifa yote, haleluya.
Yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yeah. Ni Mungu. Weka mkono wako juu, mwamini. Weka mikono yako juu. Ninapokuwa katika uwepo wa Mungu, naona watu wengi mna vilio, wengi mna vilio, naona mnalia. Mungu anasema niite, nami nitakuitika, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mungu anachukua mizigo yenu. Wana wenye magonjwa Mungu anawaponya, wenye kuhitaji mitaji Mungu anawapa yale magomo. Naona uwepo wa Bwana unapita. Omba na Mungu, usikie kimya, ongea na Mungu. Utasa unaondoka. Karabasata. Kama unaamini Mungu kwa ajili ya watoto, mwamini. Unaamini Mungu kwa ajili ya nyumba, mwamini. Unamwamini Mungu kwa ajili ya mtaji, mwamini. Unamwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji, Jina la Yesu. Pokea hitaji lako. Pokea hitaji lako kwa jina la Yesu. Pokea hitaji lako kwa jina la Yesu. Lile gumu unaloliomba, Mungu wangu unayemtumikia akusaidie. Yeye Mungu atende na atoe njia na akujibu. Pokea majibu yako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea majibu. Kila tatizo gumu unalopitia leo ndio mwisho. Hiyo tatizo utaliona tena. Hiyo misiba na hiyo shida inaondolewa, inaondolewa. Kuanzia leo ukafanya biashara na ukafanikiwe na ukashike pesa, roho ya hukumu inaondoka kwa jina la Yesu. Hautakosa kodi ya nyumba, hautakosa chakula kwa jina la Yesu. Karabosaka. Mungu atoe milango kwa mume wako apate kazi, apate kazi, apate kazi. Bwana afute aibu kwa jina la Yesu. Karabasaka. Mungu aguse afya yako kuanzia sasa. Kila tatizo kwenye kifua, kwenye kifua kinaachia, achia, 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 achia. Kuanzia leo usiumwe tena. Ni historia. Tarehe ya leo kaandika historia, imeandikwa. Magonjwa yamevunjwa kwa jina la Yesu. Kubana kifua inaachia, maumivu ya kichwa yanaachia, kichwa kuuma, kichwa kuuma, taka achia, taka achia kwa jina la Yesu. Pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako. Bwana amekusikia, Bwana amekutendea kila mateso unapitia, Bwana akusaidie. Pokea kwa jina la Yesu, pokea hitaji lako, pokea kwa jina la Yesu. Bwana akusaidie. Machozi yako unayolia ya uchungu, moyo kuuma, Bwana ponye moyo wako. Mambo unayopitia magumu ambayo hujamwambia mtu yeyote, na ikawa roho ya uonezi inavunjwa, roho ya uonezi inavunjwa. Pokea kibali kwa jina la Yesu, pokea kibali kwa jina la Yesu, pokea kibali kwa jina la Yesu. Roho ya ukame iondoke, roho ya kutokufanikiwa, roho ya kutokupiga hatua inafuatia familia, roho ya umasikini inavunjwa, roho ya uhitaji inang'olewa. Pokea neema ya kufanikiwa. Mungu ampe mume wako neema kuanzia leo, maisha yenu yakabadilike katika jina la Yesu. Mungu asikie kilio chako na akuponye na akusaidie. Naongea na moyo mkubwa, moyo ukawe kwenye nomo, presha ikawe sawasawa. Bwana akupe watoto wako na wajukuu wako katika jina la Yesu. Mungu asikie kilio chako. Pokea sasa na imani yako kwa jina la Yesu. Kila tatizo kwenye maisha yako, kila tatizo na kikwazo kirudie, kiachie, mwachie mama huyo, mwachie, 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 mwachie. Pokea neema. Kila roho ya kupoteza pesa inavunjwa. Weka mikono yako juu. Rapakaraba. Mungu ameachia neema ya kushika pesa kwa jina la Yesu. Wewe ni mfanya biashara mkubwa. Rakasete rakatakasataraba reketetetetesakaraba. Pokea hiyo neema, pokea upako wa kupeleka vitu mbali kuanzia leo. Maduka, naita maduka kwa jina la Yesu. Ile roho ya utajiri ya kushika hela iachilie juu yako. Yes, ile roho ya uchawi inavunjwa, uchawi wowote juu ya maisha yako Juu ya maisha yako. Usikae kimya, ongea tu. Roho ya unyonge inavunja. Ongea, usikae kimya. Tamka maneno, tamka, tuongea. Inavunjwa. Roho ya unyonge, roho ya unyonge, roho ya unyonge, roho ya hatia, roho ya hatia, achia vitu, achia mama huyu, funguka, funguka, mwachie roho ya kusitasita, toka, roho ya hofu na mashaka, iachie kwa jina la Yesu. Mungu akupe maisha marefu, akuponye magonjwa yote, asaidie watoto wako na wajukuu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapa papa sataraba. Kila tatizo ulioko nalo, kila uhitaji ulioko nalo, kila machozi unaolia, Bwana akusaidie. Mungu anafungua ufahamu wako, anafungua ufahamu wako kwenye masomo. Kuanzia leo utaanza kuelewa darasani, utaanza kuelewa darasani, ufahamu wako unafunguliwa. Yes, yes, yes. Utaanza kuongoza na vipawa vyako, vipaji vyako vionekane, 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 vionekane. Karabasakaraba rapapapapasa koriabasakarababa rekesataraba. Mungu anasema hujaingia mahali hapa bahati mbaya, umeingia kwa makusudi. Umekuwa ukiota ndoto mbaya na zimekuwa zikikuogopesha, hata roho ya mauti ambayo imekusudiwa inavunjwa. Mauti, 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 achia, mwachie, hatakufa bali ataishi. Nasema hatakufa. Hizo ndoto mbaya kuanzia leo ni mwisho. Roho ya hofu na mashaka, umekuwa unapoteza pesa, unapoteza kumbukumbu. Mungu anakusaidia, anakusaidia. Mungu anakuheshimisha, Mungu amekukumbuka, Mungu anakujibu maombi yako. Pokea furaha iliyopotea, pokea amani kwa jina la Yesu. Karabasakaraba rabababasakaraba koriabasakarababa. Na neema ya Mungu juu ya maisha yako. Kuna nguvu ya Mungu inashuka juu yako hiyo. Nguvu ya Mungu inashuka juu yako. Usimzuie, usimzuie. Rakasakaraba. Kuna nguvu ya Mungu inashuka hiyo. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Robo seterereza rekererere rababababa reba. Bwana achia neema, neema juu yake, neema maombi, neema maombi. Pokea kibali, pokea neema, pokea kuvuka, maisha yako yabadilishwe. Karabasakaraba rabababasakaraba repakarababa Rejesha Bwana, rejesha ujana wake kama tai. Msaidie mama huyu Baba, mpe nguvu Baba, wezesha Bwana kwa jina la Yesu. Rapakarababa, rapakatakarabasa, repekekekesakarabaба, rapakariabasete, rikamamamama. Naachia moto, naachia moto, naachia moto juu ya nguvu za giza, juu ya maisha yako, ziachie sasa. Damu za kichawi ziachie sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 toka, toka, achia, toka, achia, achia fahamu zake, achia hatima yake kuanzia leo. Piga kelele, toka, toka sasa, toka, watarudi tena, toka, toka, karabasata. Kila ndoto mbaya upate usiku, sio ugonjwa, achia biashara zake. Kuanzia leo ukashike pesa ya kukomboa kutoka baharini, kutoka baharini, kutoka baharini, ya kukomboa, tafuta hiyo ndoa, futa ndoa, futa ndoa, kifungo baharini, mahusiano yote ya kipepo, toka, achia fahamu zake, achia, toka, achia, achia fahamu zake, achia fahamu zake, achia, piga kelele, toka, toka kwa chini, toka ya sasa kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapapapapa, kwa uaminifu wako ambao umekuwa nao kwa miaka yote na kanisa hili, wanasema anayempokea nabii atapata thawabu ya nabii. Nami kama nabii wa Bwana nakubariki, nakubariki, umalize uzee wako vizuri, watoto wako, wajukuu wako, mume wako, afya yako naiombea kuanzia leo. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie. Machozi yako mama unayoyalia katika umri wa uzee, haya machozi yasipotee, haya machozi Bwana yasikie, haya machozi nayalia Bwana yasikie. Rapakatasata rekene.
Uchumi, ugumu uondoke, ukashike hela, ukashike hela, ukashike hela. Machozi ya uchungu unayolia, Bwana akusaidie. Roho ya aibu ambayo imekuwa ikikuzunguka iachie. Roho za aibu zinaondoka, roho za aibu zinaachia, zinaachia. Toka, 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 toka! Aibu achia, toka kwa jina la Yesu. Karabasa. Kila nguvu za giza zilizojificha juu ya binti huyu zilipuke sasa na zimwachie. Nguvu za giza zilizokamata ufahamu wake na amuru moto, pata, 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 pata. Nguvu za giza zilizojificha, toka, toka, achia. Roho za makabiloni, toka, achia, toka, achia. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, toka, piga kelele, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, toka juu ya binti huyu, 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 toka. Piga kelele, piga kelele, toka, piga kelele, toka, piga kelele, toka. Moto, nachochea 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 moto. Mwachie, mwachie afanye anavyofanya, mwachie. Usimshike, usimfunge chochote, usimfunge. Karabasata, karabasata. Binti, Mungu anakufungua, Mungu anakuweka huru, Mungu anakuweka huru. Roho ya misukule, mwachie, rudi kwenye hali yako, machozi yako Bwana ameyaona kwa jina la Yesu. Kila mateso kuanzia leo, kila misiba juu ya maisha yako iachie, yaliyokusudiwa na wachawi na mapepo hayatafanikiwa juu ya maisha yako. Kila roho ya adui juu yako inavunjwa, msiba wako Bwana anauchukua. Kwa kuwa umemtumikia Bwana, Mungu akukumbuke, Mungu akusaidie, akukomboe kwenye makucha ya shetani, akukomboe. Ninaachia nguvu ya Mungu juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, na masomo yako kwa faulu, ufaulu vizuri kwa jina la Yesu. Baraka sana sana pata kuja mtandao kwa jina la Yesu. Rikababasa. Simama kwa dakika chache, tutakwenda kumalizia. Tunataka kuomba